Manake topiki ya kuongelea maadili ni ngumu, kwa maana wakati mwingine kuna watu ambao hawataki kusikia habari za mambo hayo. Moja, kuna watu sasa hivi wanakosa fursa ya kusoma seminari kwa sababu ya kufanya elinino kitandani. Naposema elinino ni kwa ajili ya watu wazima, mwelewe hapo, na kuwepa wale ambao wamejiingiza hapa. Ninaposema mtoto kufanya elinino usiku, mnanielewa watu wazima? Sasa kwa nini watoto wengi wamekuwa katika asilimia kubwa ya kufanya elinino usiku? Ni kwa sababu ya wazazi, hasa mama na baba. Maana wazazi wawili wote mnahusika. Kulala fofofo, kutokumfundisha mtoto tangu utoto namna ya kuamka na kujiwezesha au kujipanga. Tunaelewana? Kwa hivi suluhu imekuwa ni kumfunga pampers. Unafunga pampers mwanzo mwisho mpaka asubuhi. Kwa hiyo ni umo ndani kwa ndani, asubuhi unaamka, unaamka kumbe alikojoa. Basi sikutaka kutumia neno hilo. Basi unabadili. Sasa inakwenda hivyo hivyo mpaka mtu anamaliza la saba ajui timing. Lakini watu gani wamesababisha asijue timing ya kuamka na kufanya mambo? Ni wazazi. Tunaelewana mpaka hapo? Tunaelewana mpaka hapo? Kama una binti mpaka anashindwa kuolewa kwa ajili ya shida hiyo, ujue kwamba mama una mchango mkubwa na baba. Swala la ukali, hii habari za kufanya negotiations, ndio maana wakati fulani inafika mahali mtoto anamtishia baba, anamtishia mama. Tunazo kesi za namna hiyo. Mtoto anamtishia baba mpaka baba anakuja kwa paroko. Nataka kumpiga. Kwa nini? Mmezoea kunegotiate, Mnajifanya wazungu wakati kwa asili sisi ni weusi. Mtu yeyote atakayefanya negotiations dhidi ya mtoto au kabla hajasikiliza upande wa pili akasikiliza maneno ya mtoto na akawa upande wa pili, jua unamfunga maboya yaliyotoboka, atazama. Na kwa sababu hiyo, ukisikia mtu anakuambia mtoto wako bwana anaiba kuku, usianze kusema mimi nina banda, kila siku kwangu tunakula kuku. Kuku anayewaiba anauza. Wale mnaowapika kutoka kwenye friji wapo, lakini hawa anaowaiba anauza mtongani, anauza boko nyuki, anapata nini? Pesa. Kwa hiyo ukianza kusema ukamtetea naye akagundua unamtetea, utagundua siku anauawa kwa mawe na kuchoma moto. Na kwa sababu hiyo, swala la watoto mliokabidhiwa na Mwenyezi Mungu ni mtihani mkubwa na ni mtego, japo mlipewa kama zawadi watoto. Na kwa sababu hiyo, wazazi mnapaswa kurudi katika enzi zile za nyuma. Mimi nakumbuka siku moja baba alinipiga viboko kwa sababu nilikataa kwenda kusali. Lakini leo mimi ni padri. Nimelala tu. Ni Jumapili tumelala, lengo hatuendi kanisani kwa sababu tunataka kuchukua baiskeli kujifunza kuendesha. Ndio kitu kwa kinatuzuia tusiende kanisani. Na nyuma ya baiskeli tumefunga gunia, ili mahali baiskeli inapopita gunia linafanya nini? Linafuta. Lakini bado baba aligundua kwamba si kawaida ili eneo kuwa hivi, nani ameendesha baiskeli yangu? Tulipokaa kimya tukala bakora wote. Nilikuwa naongea na father hapa. Kuna familia fulani kulitokea msiba, lakini siku hiyo hiyo ni birthday ya mtoto wao wa miaka 4. Sema tuwezi kwenda kwenye msiba kwa sababu leo tuna birthday. Ya mtoto hataelewa. Yaani mtoto ameshafikia katika hatua ya kuzuia ninyi msiende kutenda tendo la kijamii, lazima mfanyie birthday, msionekane msibani. Na ni msiba wa ndugu yenu. Hatuwezi kwenda kuzika leo, sisi tuna birthday ya mtoto. Sasa huyo mtoto mnayefanya birthday siku ya msiba, mkae mkijua siku atakapofanyia msiba nyie msije mkashangaa. Mnalea nyoka katika unga.
Swala la maadili amesema vizuri Father Mligwa, na Father Kamugisha najua naye ataongezea kuhusu malezi ya watoto. Watoto hao tunaopewa ni zawadi. Mimi nina uhakika yeyote hospitali anajifungua mtoto mzuri tu. Hakuna mtu anaweza kukufuata hospitali akakuletea maua, maana siku hizi mnafanyana wazungu, mnapeana maua hospitali kitandani. Maua. Alafu ukasema jamani nashukuru kwa maua haya lakini nimezaa mwizi. Wizi unaanza baadaye. Na mmoja alisema mimi watoto wangu wote wanawazaa weupe. Ila hii tabia ya kwamba nipe nishike nipe nishike ndio inabadilisha kuwa weusi. Umesikia? Na kwa sababu hiyo hao watoto hawa mnaoona hizi ni zawadi tu, tena zawadi nzuri sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuchagua shule na kufuatilia, kufuatilia. Sasa bahati mbaya inakuwa mtoto umempeleka shule, anasoma Kifaransa, wewe unajua Kiswahili. Ni rahisi kumfuatilia. Tunaweza. Sasa walio wengi wazazi mna shughuli nyingi na ndefu, na watoto wanasoma, na akitoka kusoma mnapeleka tuition, si ndio? Na akitoka tuition anapumzika. Kwa hiyo mara chache sana wazazi kuna wazazi ambao sio waangalifu. Wamekula, yeye anasema hela nimeziacha, hela nimeacha. Sasa hela umeziacha, na wewe utakapokuwa mzee na watoto wataacha hela vile vile. Wanaacha hela. Mtoto anaumwa, unatuma taxi Uber. Na wewe ukishakuwa mtu mzima wakati hauwezi kwenda kokote, unatoa taarifa jamani naumwa, inaletwa Uber. Kwa sababu mambo ni zamu kwa zamu, kama alivyosema Kamugisha jana. Kwa hiyo inafaa mzazi kusimama mguu kwa mguu. Hii ni project ya kulea, na mengine ambayo yanabadilika kutokana na tabia. Of course wanasema kadiri unavyorudia jambo mara kwa mara linajenga tabia. Udokozi ni mara kwa mara, mpaka nafika mara wizi si tatizo. Uongo mara kwa mara, mpaka nafika mahali kusema uongo si tatizo. Seminarini ukisema uongo ukadhibitika, unafukuzwa siku hiyo hiyo. Ukifanya udokozi, hata kama una akili inadondoka kama asali, wanakuondoa. Ni wakali kweli kweli. Na wakati mwingine ukali wa baba na mama unahitajika katika kulea. Isifike mahali mtoto anakuona wewe baba ni sasa na kaka yake. No, lazima kuwepo na gap, gap yenye urafiki ndani mwake. Hapa kuna mtoto hapa ambaye mimi nimechukulia kwamba ana urafiki mzuri sana na baba yake. Ngoja mtasikia, ana urafiki mzuri na baba yake kiasi kwamba anapoongea na baba yake ukisikiliza mpaka unafurahi. Japo ni siku fulani hapa Father Mbaula ameiliongelea hili la mtoto kujifunza lugha vizuri zaidi akiwa mtoto zaidi mapema. Ngoja mje msikie hapa, labda hii picha hiyo imeondoka, lakini kama haijaondoka imekaa vizuri kwamba baba na mtoto muwe marafiki, lakini urafiki ule mtoto atofautishe kwamba wewe ni rafiki yake lakini baba yake, au sio? Ni rafiki lakini baba yake. Ukifanya rafiki alafu ikawa moja kwa moja, basi utasikia.
Kindergarten or kindergarten?
Unasikia? Ngoja. Sikia sasa, mtoto na rafiki yake.
Kindergarten.
No, kindergarten.
Kindergarten.
No, kindergarten.
Bịa nwa, ekwekwala m ka m tabi. Don't let me bite my tongue. It's kindergarten.
No, kindergarten.
Kindergarten.
Sasa na wewe ukianza habari hiyo, amevunja chupa, unasema kindergarten, kindergarten, kindergarten. Umevunja chupa? No, sijavunja chupa. Kindergarten. Ukivunja chupa ya chai unakula bakora, ili ujifunze namna ya kutunza vyombo. Ndo tulivyofundishwa. Na zamani sisi wazazi walikuwa ni wakali kwamba mzee ana redio ile ya mbao, Kwa ajili ya kutunza zile battery, unaita battery cells zile, anaacha ametegeshea labda Radio Tanzania. Sasa nyinyi mnajua, mnafungua mnaweka Kenya. Hiyo inatosha kupigwa, kwa sababu anawafundisha uaminifu. Nimeacha redio yangu hapa, Radio Tanzania. Nani aligusa kuweka radio Kenya? Anatufundisha kutoshika vitu visivyo tuhusu, na hapa anazuia mpaka na wizi. Na kwa sababu hiyo mimi niachie hapo, tuachie wale tulioalika. Bali Mligwa ataungamisha kwa wale ambao mko tayari. Tutampanga, atakayejisikia kuungama anazunguka hivyo atamkuta mahali sakristia, ili tuende wote kwa pamoja. Huku tunaungama, huku tunashauriana, huku tunapeana nguvu ya neno. Tumsifu Yesu Kristo.